Pamoja na nyakati ngumu ambazo Simba Sports inazipitia kwa hivi sasa, bado msemaji wao, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Ahmed Ally amezidi kuwatia moyo mashabiki wa Simba ambao kwa hivi sasa baadhi yao wanaonekana kukata tamaa, hasa kuelekea michuano ya kimataifa ambayo inarudi sasa mara baada ya AFCON kutamatika pale nchini Morocco. Sasa Simba wanakwenda kucheza na Esperance de Tunis, na Ahmed Ally ameweka wazi kwamba hii ni mechi ambayo ni nzito kweli kweli, mechi ambayo lazima kufunga kibwebwe, mechi ambayo Simba lazima washinde, kwa sababu katika mzunguko wao wamebakiza mechi chache kwa sababu wamepoteza mechi mbili za awali. Kwa mechi zilizosalia dhidi ya Esperance na mechi nyinginezo lazima wahakikishe kwamba wanashinda. Kwa mashabiki wa Simba amewaambia kwamba si wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kusimama na kuinuka na kutambua wazi kwamba Simba itasapotiwa na wanasimba wenyewe. Hakuna mwingine ambaye atatoka nje kwa ajili ya kuja kuisapoti Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima wajitahidi kuwa pamoja na timu, iwe ni katika nyakati ngumu au hata katika nyakati nyepesi. Kwa hiyo kuelekea michuano ya kimataifa, Simba inabidi wajipange chini ya kocha wao Steve Barker, kocha ambaye amekuja kurithi mikoba ya Dimitar Pantev ambaye alionekana kutokufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa. Simba lazima wajue wazi kwamba Esperance na wao pia wanahitaji ushindi ili kutengeneza mazingira mazuri katika kundi lake, na Simba pia lazima watambue kwamba wachezaji wake kwa hivi sasa wanaonekana kutokuwa na, ni wachezaji wakubwa, lakini unapokuwa unawatizama uwanjani kuna namna unasema lazima waweze kuongeza nishati ya upambanaji ili tu kuweza kuifanya Simba sasa iwe imara zaidi na zaidi. Kwa hiyo tukae tusubiri tuone, na ukizingatia kwa hivi sasa pia ni msimu wa usajili kwenye dirisha dogo. Simba wameongeza pia nguvu, ukiangalia nimeona hapo wameongeza Gueye, lakini pia ameongeza Nickson Kibabage, unaona eh? Sasa nani ambaye ataongezeka tena, na je wataleta matokeo gani ndani ya Simba? Vipi upande wa goalkeeping? Kwa sababu ukiangalia goalkeeper namba 1 Kamara naye pia ana majeraha, Ayubu Suleiman naye pia ndo Yakubu Suleiman namaanisha Yakubu Suleiman naye pia ndio hivyo anasumbuliwa na majeraha. Je, watabaki na Hussein Abel kwenye michuano ya kimataifa au watamleta golikipa mwingine? Ni swala la kusubiri tuone kipi ambacho Simba wamejiandaa nacho, lakini ukweli ni kwamba mechi dhidi ya Esperance de Tunis hii ni mechi kweli kweli.